Kasongo, hapana tukana jamii ya Mlima Kenya kutuita sisi wa kabila. Nikamwambia Kasongo, tukikuchagua wewe huku wa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa Kipchirchir, mbona naenda kwa Wajaluo kutukana sisi? Nikasomea Kasongo dakika 28, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Jana, ngoja hiyo vuvuzela kidogo tafadhali, vuvuzela na filimbi, naomba ndio tuelewane. Vuvuzela, jana nilikuwa nimeenda pale Kikuyu, akapanga askari na bunduki na risasi na tear gas ati azuie Riggy G kuingia Kikuyu. Mimi nikaingia Kikuyu, nikamwambia mimi ni mtoto ya Mau Mau, hakuna mtu anaweza fungia mimi kuingia pahali yote. Harambee! Harambee! Leo asubuhi nimwambia Kasongo, alikuwa ameita Wakorino, nimeona akilalamika ati anapatia watu chakula, nisiongee mambo ya chakula. Mimi Kasongo sina haja na chakula yako. Kazi yako ni kuhonga watu. Ila nilikuambia wewe umeenda Githunguri, umeharibu cultural shrine ya Wakikuyu, umetuma askari wamepiga wazee wa Kikuyu. Sasa ulikuwa umeita Wakorino to sanitize what you have done against the community. Na nikaambia hiyo Wakorino wakule ile kitu wanakula, lakini wasiongee kwa niaba ya jamii yetu. Mimi Riggy G nimefika hapa kuomba msamaha. Wewe security, hapana sukuma watu sana, hapana sukuma watu. Harambee! Harambee! Mimi Riggy G nimefika hapa kuomba msamaha. Mimi ndio nilileta Kasongo hapa, kweli ama uongo? Nikamwambia mchague Kasongo. Watu wetu naomba msamaha, watu ya Kiserian naomba msamaha. Mimi sikuwa najua, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Huyu Kasongo alitudanganya na Biblia. Kufika State House akageuka, akakuwa fisi, akakula watoto wake, akaanza na Riggy G mwenyewe. Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amepora nchi, ameua Gen Z, amesema watu wapigwa risasi kwa mguu. Huyu Kasongo alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Andũ aitũ nĩ mwandekera, nĩ mwandekera. Mimi pia niko na makosa. Nilileta Sunkuya hapa, nikamwambia mpigie kura, akafika pale akanisaliti mimi, akatumiwa na Kasongo kunifukuza ofisi. Mimi naomba msamaha. Watu wetu, nataka tukubaliane, tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Huyu Kasongo mimi pale nyumbani nimemkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Nimesukuma Kasongo, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nisukume nisisukume? Nifinye nisifinye? Juzi, wacha hiyo vuvuzela, wacha hiyo vuvuzela. Wiki iliyopita nilipatana naye pale Ol Kalou, si ndio? Alikuwa ananiogopa, akasema nisiongee. Akaambiwa na watu ya Nyandarua, kama Riggy G haongei hapa, hata wewe hutaongea. Akasema nipewe microphone. Nikamwangalia kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi, si ndio? Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Nikamwambia Kasongo, hapana tukana jamii ya Mlima Kenya kutuita sisi wa kabila. Nikamwambia Kasongo, tukikuchagua wewe huku wa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa Kipchirchir, Mbona naenda kwa Wajaluo kutukana sisi? Nikasomea Kasongo dakika 28, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Jana, ngoja hiyo vuvuzela kidogo tafadhali. Vuvuzela na filimbi, naomba ndio tuelewane. Vuvuzela, jana nilikuwa nimeenda pale Kikuyu, akapanga askari na bunduki na risasi na tear gas ati azuie Riggy G kuingia Kikuyu. Mimi nikaingia Kikuyu, nikamwambia mimi ni mtoto ya Mau Mau, hakuna mtu anaweza fungia mimi kuingia pahali yote. Harambee! Harambee! Leo asubuhi nimemwambia Kasongo, alikuwa ameita Wakorino, nimeona akilalamika ati anapatia watu chakula, nisiongee mambo ya chakula. Mimi Kasongo sina haja na chakula yako. Kazi yako ni kuhonga watu. Ile nilikuambia wewe umeenda Githunguri, umeharibu cultural shrine ya Wakikuyu, umetuma askari wamepiga wazee wa Kikuyu. Sasa ulikuwa umeita Wakorino to sanitize what you have done against the community, na nikaambia hiyo Wakorino wakule ile kitu wanakula, lakini wasiongee kwa niaba ya jamii yetu. Sisi tumemalizana na Kasongo na hatuna biashara na Kasongo. Nyinyi mko na biashara na Kasongo? Mko na biashara? Sasa sisi tunasema tukifukuza Kasongo tufukuze pamoja na wasaliti, si ndio? Na ndio nimetangaza Operation Fagia, si ndio? Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote UDA, Wirubaro, Sunkuya, Lea, Katoo Metito, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Unajua huyu Kasongo, wasaliti wa jamii wote nimewafukuza mlimani, hakuna anakubaliwa kuongea. Nikamwachia Soprano peke yake amsaidie. Sasa Soprano tukiwa Olokalao nikamsomea kama ameketi hapo, hawezi ongea. Angenijibu saa hiyo akaogopa, ameenda kunijibu huko Tigoni. Sasa wewe Soprano, mimi hapana warika yako, mimi hapana kilo yako, mimi ni chuma ya zamani, mimi ni chuma ya zamani. Sasa huyu Soprano ati akienda kunijibu, ati anasimama mbele ya watu, ati anasema ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure. Aende asiende, aende asiende. Andũ aitũ tathikĩrĩriai, ngoja kidogo vuvuzela. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ndoka kũmwĩra ũũ, mũndũ wĩtagwo Sunkuya nĩwe wanyendirie na akĩendia nyũmba itũ na akĩendia rũrĩrĩ na agamena Mũgĩkũyũ agatũcambia kwa Ruto. Ndamwĩra atĩrĩ, andũ a Gĩceria, na ti kĩrumi, gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe wa nyũmba itũ ũkahe Sunkuya kura yake. Nĩtwaiguithania? Wangapi wanasema Sunkuya aende? Wangapi wanasema aende? Mũndũ ũgwĩtwo Lea Sankaire ndokire gũkũ ngĩmũhoera kura nĩguo akĩrwo nĩ Kasongo anyingate, aingĩririo nĩ kura cia andũ aitũ, agĩtwendia, agĩtũkunyanĩra, agĩtũingata obici. Nĩ mũkamũhe kura? Lea nĩ mũkamũhe kura? Ndakone kura ya andũ aitũ nĩguo. Mũndũ wĩtagwo Katoo Metito nĩwe ũtũciragĩra na Ruto, nĩwe ũracambia nyũmba itũ, nĩwe ũrera Ruto tũrĩ a kabira. Na we Katoo wokĩte gũkũ ngera andũ aya makũhe kura, gũtirĩ kura ya nyũmba itũ ũkona rĩngĩ. We ũthiĩ gwa Kasongo kwa Osugoi ũkagĩre kura kuo. Nĩ twaiguithanĩria? Nĩ twaiguithanĩria?
Harambee! Harambee! Tumekubaliana Kiserian? Tumekubaliana. Mimi Riggy G, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, tumesikizana, tutaketi, tutoe mtu mmoja ya kupigana na Kasongo aende nyumbani. Hivi ndivyo mnataka? Mimi nauliza swali. Tukiketi tusikizane ni Martha Karua, mtampigia kura? Watu ya Kiserian, tukikubali tuketi tukubaliana ni Eugene Wamalwa, mtampatia kura? Watu ya Kiserian, tukiketi tukubaliane ni Kalonzo Musyoka, mtampatia kura? Watu ya Kiserian, tukiketi tusikizane ni Dr. Fred Okengo Matiang'i, mtampatia kura? Watu ya Kiserian wakiketi waamue ni Riggy G, mtampatia kura? Na mjue huyu Kasongo kwa bahati mbaya yake isemekana ni Riggy G, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa, si ndio? Tumekubaliana. Sasa nataka tumkaribishe